Moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa sivijui, wewe pia ni mchoraji mzuri sana. Hii fani bado ipo au ushaiacha acha?
Bwana, nikakwambia.
Ah,
Nani nikakwambia kitu?
wewe bwana, wewe nasikia ni mchoraji mzuri sana. Eh? Na nafikiri ndo kitu ambacho ulianza nacho.
Yeah, nilianza kwenye mambo ya uchoraji.
Mm.
Sio umenichekesha sana. Kwa sababu issue ya uchoraji wenyewe, mimi babangu ni msanii.
Eh.
Babangu ni mstaafu wa pale Nyumba ya Sanaa pale zamani Sheraton, pale kwa hapa nyuma hapa.
Mm, mm, mm,
Alikuwa pale Nyumba ya Sanaa, na kipindi hicho nakumbuka nilikuwa shule ya msingi, na ndipo mzee aliponiona kwamba nina uwezo wa kuchora.
mm,
Na nilikuwa sio kwamba nachora ya kubahatisha.
mm,
Mimi mpaka darasani nilikuwa kazi yangu mimi ni kuchora ubaoni.
mm, mm. Chora. Mm, mm.
Umeona, nilikuwa napata hizi shilingi 100 100 za wanafunzi wenzangu.
Eh.
Kwa hiyo mzee aliniona wakati nipo nyumbani.
Mm,
Umeona? Sasa kwa sababu mzee wangu alikuwa anafanya kazi, yeye alikuwa ni yupo upande wa ni production manager pale Nyumba ya Sanaa.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo alikuwa anafanya issue za kuprinti na yani mambo mengi sana alikuwa anafanya kwenye sanaa hiyo.
mm, mm,
Kwa hiyo sasa nilikuwa mimi nikikaa tu napenda kuchora, sawa, nachukua labda picha ya Osama namchora, na nikimchora pale yani ni vile vile.
mm, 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 mm. Mtu aulizi.
Kwa hiyo sasa mzee akawa anaangalia akasema, huyu mbona, inakumbuka kulikuwa na hii gazeti la Sani la vichekesho vile.
Eh, mm,
Sasa mimi nilikuwa nachora ile, kama leo naamua kumchora Sokomoko, namchora yani vituko vyake vyote.
eh, eh. Mm, mm,
Kuna mzee mmoja alikuwa jirani yetu pale, alikuwa kwenye gazeti ile la Tabasamu.
mm, mm, mm,
Yule mzee akanichukua, umeona, akaangalia akasema njoo nyumbani.
mm,
Nikaenda pale, akawa ananipa kazi nazichora na nini. Nakumbuka kuna picha niliona ya chui amekaa juu ya mti amelala.
mm, mm,
Nikachukua ile picha nikaichora kama ilivyo.
mm, mm.
Mzee alivyoiona akasema hapana, akaichukua akaenda nayo kazini kwao, akaitoa, akaiprinti, akaprinti ma t-shirt.
Eh, mm, mm,
Kwa hiyo baada ya hapo mzee akawa ananiletea vifaa vyote vya uchoraji vyote, umeona.
mm,
Kwa hiyo chumbani nikawa nimechora, nimejaza picha nyingi. Mimi nilikuwa sibandiki picha za wasanii.
eh,
Mimi nilikuwa nachora nabandika picha zangu nilizozichora.
mm,
Kwa hiyo mzee akanipeleka kazini kwao kule Nyumba ya Sanaa, nikawa nachora kule hizi haya mashindano kwenda kuchora sijui Bagamoyo nilikuwa naenda.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo ikaenda hivyo ikaenda, lakini nikajikuta baadaye napenda issue zingine sasa za utangazaji, umeona.
mm, mm, mm.
Kwa hiyo ndio nilivyohama hivyo.